Samahani wa dada na mabinti pamoja na wanawake, hivi mnafahamu kwamba wanaume wanaelekea kuwa viumbe adimu sana duniani? Nisikilize kwa makini. Umoja wa Mataifa yani UN umeweka wazi taarifa ya sensa ya robo ya kwanza ya mwaka 2025 ikionyesha mgawanyo wa kijinsia duniani kote. Wanawake duniani ni mara 2.5 zaidi ya wanaume, ambapo wanawake wanachukua takriban asilimia 72 ya watu wote duniani ambao ni bilioni 5.6 kati ya bilioni 7.8. Huku wanaume wakiwa na asilimia 28 pekee, yani bilioni 2.2 bas. Hii inamaanisha kuwa kwa kila mwanaume mmoja duniani anazungukwa na wanawake watatu wanaomhitaji. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kati ya watu 7.8 bilioni waliopo duniani, wanawake ni bilioni 5.6, wanaume ni bilioni 2.2 pekee. Just imagine. Lakini takwimu hizo zinachambua zaidi hali halisi ya wanaume. Wanaume zaidi ya bilioni 1 tayari wameshaoa. Wanaume milioni 130 wako gerezani. Hatuna uhakika kama watatoka ama watafia huko. Wanaume milioni 70 wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili na maradhi mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo mwanaume amekuwa ni kiumbe ambaye ana haso sana. Hii inamaanisha kuwa ni takriban bilioni 1 pekee ya wanaume wanaobaki ambao wanatakiwa kuwaridhisha wanawake wote hao zaidi ya bilioni 5 duniani. Hata hao waliopo bado changamoto ni kubwa, kwa maana ya kwamba asilimia 56 hawana ajira kabisa, asilimia 3 wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, tunaelewana vizuri, lakini pia asilimia 1 ni mapadri wa Kikatoliki, hawa hawaoi. Asilimia 10 ni wazazi au ndugu wa karibu, asilimia 30 wana umri zaidi ya miaka 65, kiasi kwamba so productive sana. Kwa mantiki hiyo sasa, Umoja wa Mataifa unashauri wanawake wote duniani walio kwenye ndoa au wasioolewa wawashikilie na kuwathamini wanaume hao hao waliobaki, kwa sababu ni wachache sana na idadi inazidi kupungua. Ewe mwanamke, mtunze mwanaume wako, hata ukimfumania msamehe tu, kwa sababu wanaume ni wachache mno duniani. Wanaume mpo.